This is a BMTV online channel.
Upande wangu wa pili naye John Bocco, yeye ni nahodha wa timu ya Simba. Bocco, nini siri hasa ya ushindi katika mchezo huu wa leo?
Ni kujituma. Wachezaji wameweza kujituma na tumeweza kupata pointi tatu muhimu na tumeweza kufuata maelekezo ya mwalimu yaliweza kutusaidia sana sana kwa kipindi cha pili, tukaweza kudominate vizuri game na tunamshukuru Mungu tumeweza kupata pointi tatu muhimu.
Kasi ambayo tuliona na Simba katika mchezo dhidi ya Singida na mchezo dhidi ya Kagera leo hatujaiona. Nini hasa sababu, au kwa sababu kuna mwalimu mpya ameingia na leo amekaa kwenye benchi?
Sio sababu ya mwalimu. Sema mpira wakati mwingine unaweza kuwa vizuri, saa nyingine unaweza kuwa vibaya. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia nini makosa yetu tuliofanya katika mchezo huu na nini mazuri yetu, tuweze makosa kuyarekebisha na mazuri tuweze kuyafanya yawe bora zaidi ili tuweze kushinda kwa michezo inayokuja.
Mwalimu mpya unamzungumziaje hasa? Kuna utofauti ambao umeingia katika timu ukilinganisha na mlivyokuwa na Masud Juma ambaye mlishaanza kuzoeana naye?
Naamini tuna wachezaji ambao waelewa, wachezaji wenye experience kubwa, kwa hiyo ni rahisi kuendana na mwalimu wote atakayekuja. Kikubwa tunachofanya ni kujituma mazoezini na kumpa support mwalimu na kufuata maelekezo yake, ndio maana tunapata matokeo mazuri.
Shukran.
Asante sana.
Huyo ni John Raphael Bocco.
This is a BMTV online channel.